Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiong'o, the legend himself.
Na kama kawaida lazima tukuremind December 16th Rapture the Scientist Raw and Uncut 3 itakuwa ikigo down pale Nairobi Cinema. Early bird tickets zina go for 1500 shillings only. Na so far jo pia ma VIP tickets zinaenda kuenda. Tuko na ma VIP wawili, VIP King Momasi plus 1, VIP Victor Vector plus 1.
Yeah. Yes. Yeah. What you doing?
Asanteni sana, si ndio? Yeah, jo lazima tufurahie ma VIP jo you get.
Yeah,
Ma VIP wako sawa, unajua ma
guy
Yeah.
VIP wako pale mbele you guy.
imedhani ni sacrifice.
Yeah.
You do
Yeah, kwani unaogopa? We are sacrificing you.
Ah, no, like kuna shanga nini na kuovercome.
Yeah. Zizi. Ni ile design ya Japanese you get. Heshima.
Okay. Ah,
Namaste.
Yeah.
namaste.
Namaste ni Kihindi jo you guy.
Oh, namaste ni Kihindi?
Arigato.
Oh, arigato ndio.
Yeah, unajua tukisema namaste inamaanisha we are still thinking third world you guy. Na. Lazima tuende first world you guy. Arigato.
VIP ni poa sana because
Yeah.
Yeah.
una get to exclusives hapa mbele. Unajua kuna vitu wase wako nyuma hawezai kusikia.
Yeah, sikia Ryan anatry kuuza tickets za VIP. Hey, you guys, you're trying to sell 100 VIP tickets.
Zi, naweza kuwa na dustan niende rrrr, nikatoe ile kiraya.
Uondoke hii story.
Sasa naweza kuwa nasema unajua nini ilihappen hapo wewe?
Yeah.
Yeah.
Ai, sio VIP ndo tunajua.
You got 3D experience. Yeah, you guys.
Mimi niko like don't say it. Wacha ikuwe siri.
You guys, unajua si 3D, hiyo ni 5D.
Yeah, five dimensions.
Unatumia all your senses. Yeah, because unatumia, you can use your sight. Yeah, using halafu, yeah, lakini you guys utafanya tusiuze tikiti.
Guy,
Zi, ira ya itashuta kwa stage.
Zi, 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 zi. Nitakuwa nimemeza dawa, nitakuwa niko fiti.
You guy ni gani tena hizi unaanza jo? Yeah, najua nimekuwa na homa fulani lakini yeah, but
Okay, but, oh, okay, sawa.
zizi, wacha tukumbusha se. So link in the description, si ndio? So
Yeah.
Yeah.
tusahau Rapture the Scientist, Raw and Uncut 3. It's going to be one of the best shows that you've ever attended. We are basically putting our reputation on this, you guys. That's how much trust we have in this dude.
Yeah. Yeah.
This dude is a dude of Nare, man, and he's a dude of fire, and he's our dude, si ndio?
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah, so tukiendelea kama kawaida lazima tuanze na the mental health ya hii raia isiyo ya kawaida. So you guy, what are you going through?
You guy, I'm going through joto moja si ya kawaida.
Yeah.
Sijui kama umenotice, but siku hizi Nairobi tumeanza kufeel global warming you guy.
Yeah.
Usiku kuna joto ingine isiyo ya kawaida.
Yeah. Si unacheki hata saizi juu tuna record usiku you guy.
Yeah.
Nakasikia jo.
Unakasikia? You
Yeah, jo.
Kuna
guy, nimekuwa nikikasikia. And then unajua ilipata kaa nimebuy duvet. Juu nilibuy duvet juu kulikuwa na, I think ilikuwa last year ama last year but one.
Yeah.
Kuna njeve imetupiga mwezi wa 7 isiyo ya kawaida.
Yeah.
So I'm buying one.
Ukaamua I'm buying one.
So this year tena usiku kuna joto you guy.
Alafu usha notice siku hizi nikikuinterrupt kidogo. You guys unaweza jipata ukibuy duvet juu ya mchinese jo. Ni kama mchinese anacheki temperature za mikono zako. Umeanza kuscroll hivi na notice ni kama he's moved the blanket. Ukiscroll tena unaona duvet is being sold out.
Yeah.
Usha notice hiyo? Unashinda kwa like how did they know?
Kuna kuanga na ukisha think about something, ni kama kuna time nilikuwa natafuta watch, hizi ma smartwatch.
Yeah.
You guys, the following days zilikuwa zime flood timeline.
Yeah.
Niko like, guy, who's watching?
Chinkujo acheki na sisi.
Are we bugged, jo?
Yeah, yeah, jo.
Alafu kitu mbaya na kusota ni hizi seasons tupata nini off guard. So unaanza kusave duvet, by the time I get nijue inaanza.
Yeah. Yeah.
Kama hii raya jo.
Yeah, jo. So you guys tuambie jo.
Baridi imeisha.
You guys, sasa mimi nikachukulia duvet last year.
Yeah.
Kulikuwa na baridi.
Si at least ilikuserve. Ilikuserve, ilisaidia.
Nilichukulia duvet ka winter inaenda kuisha je.
You guy Kenya inaga winter. You guy
You guys, hiyo mwezi wa 7 na wa 8 ni ka winter you guys.
when there is winter you'll know. You guy when it's winter you'll know. Winter inafikaga level mpaka place ka states nasemekanaga yo KPLC ya huko jo haiwezi kuzimia stima. Yeah, cause ikikuzimia you guy umeenda.
Oh.
Umezimia.
Yeah, unatumia heater jo.
Juu unatumia mahita you guy.
Hey, inabidi ukaashe. Yeah, otherwise tu unaenda kwa Yesu straight you guy. Watu freeze kwa keja.
Oh, sasa.
Yeah, so tuko lucky juu hatujafika winter. So okay, but wacha tukuachie. Ka winter kashafika.
Unajua sasa winter kalikam through vizuri, ilikuwa ni mwezi wa 7, sio mwezi wa 7, mwezi wa 8 2022 before elections.
Yeah.
Baridi ikachapa, nikaona lazima nikuwe na kaduvet.
Yeah.
So nikachukulia kaduve hiyo time ya, I think ilikuwa ni uchaguzi ama I think ni hiyo time Ruto akiingia. Lakini saa from that time, you guy, kumekuwa na joto sana usiku.
So zile za iya na ngoja jo iya nakuulize, kwani hakuna dem alisema kwa uchaguzi wewe ndio president wake ige?
Joto, Zi, hakuna.
Yeah, you're the president in her bedroom.
Hakuna, you guy.
The commander in chief.
I'm sweating alone, you guy.
Yeah.
Yeah, I'm sweating alone. Umbo zinanikula solo, eh?
Hauna mtu wa kuambia don't sweat it.
Si mimi nilikuwa nimekupeleka back to ile winter ya 2022 uchaguzi kihappen.
Eh. Oh, ile winter. Zi. Yeah, you guy, unajua nyinyi mko na mabibi. Amjui vile game inakuanga rough time ya winter.
Yeah.
Time ya winter unasema dem, hi, you guy, unalengwa jo. Na umemuliko kuona this is my level. Huyu haezi ni unajua kukatiana huwezi enda too high, you guy.
Yeah.
Na pia huwezi enda too low.
Iko zitachoma.
Hey,
Acheza.
Moderate.
una moderate, unaona this is my level. Huyu haezi nilenga.
Eh.
Unamkotia hi, you guy, unalengwa jo.
Yeah.
Lengo lake ni kulenga.
Unalengwa.
You get.
So,
Hakumtolea zile za you're my level. Ukimwambia hivyo sasa. Anaweza baki umeshangaa.
Unajua huwezi ambia dem hivyo. Huwezi, unamwangaliaga, unajua huyu nikimwambia naishi kwa bed sitter, ataona nika upgrade fla.
Yeah, oh, okay.
Ataona nika, ama ukimwambia, niko kwa one bedroom, ataona, I always wanted one bedroom, atakuja teketeke, you guy. But hiyo time inakuanga ni rough game.
He always wanted one bit.
Alafu mademu wengi wanaonaga ni kama ukiwakatia hiyo time ni kama wanataka tu ni joto tu.
Yeah, ni joto tu. Au jua tu.
Wanaona hii raha inipendi, hii raha ni baridi na isumbu.
Yeah.
Oh, so mamanzi wa below levels, eh? Akisema I need space. Anataka keja iko na more rooms.
Amekuacha juu ya kabed sita akisema I need space, eh?
I need space.
Oh, okay.
So sikuangukia hiyo time.
Yeah.
So nikabaki tu peke yangu na kiduve. Kiduve kyangu kibigi kiko na joto, you guy. Naingia ndani, you guy. Nimechukulia pia maboys, kila mtu ako na yake.
Yeah.
Akidisappear ndani joto inawamaliza huko ndani. Sasa ubaya tena joto imekuwa usiku, you guy.
Naijua.
Sasa inabidi tena niachilie duvet, tena nitoe duvet. Unajua mimi ndio ya kulala ndede ndede, you guy. Birthday suit the way I was born.
You guys, najua, hata nikukumbushe.
Unajua
Hii ni iko nini si TMI, you guy. You guy, you're giving us too much information, you guy.
Z, you guy. Hiyo ni kitu nilikuwa nimejitolea kutoka nikiwa mdogo, nilikuwa nalala na nguo. Wacha niseme tu historia ya kulala nikiwa uchi.
Yeah.
Juu Githare kulikuwa na two problems. One, kulikuwa na nyumba kuchomeka.
Yeah.
So nyumba zilikuwa zinachomeka usiku. So ukiamua kwenda kikomando usiku and then usikie yeah.
Yeah.
Unajua vile mtu amkakaa amechanganyikiwa.
Yeah.
You girl ulikuwa unapata raya ziko nje na short jo.
Firefighters.
Firefighter, mnisaidie kutoa nguo zangu, iko tunakusaidia aje na TV yetu inachomeka. So nilizoea. Nilizoea hii guy, nikazoea kulala na nguo juu. So nikasema ile time ndaenda kwa keja yenye naweza tell hapa niko safe. You guy ni commando style kama nimeingi.
You can sikia. So kwa flat uko sure aje uko safe? 'Cause flats sujidanganya ziko safe, you guy, lakini neighbor wako akiamua ni kutupitiza ovyo huko chini. Uko floor gani?
Niko floor ya juu kabisa.
Yeah. No, okay.
Hiyo inakuwa sheria yangu, you guy.
Sasa ni bamba.
Which floor is that? Ya juu kabisa ni fourth.
Fourth.
Oh, okay.
Fourth floor.
Kwa nini?
Hiyo Crime.
Hiyo ni sheria yako kwa nini?
Crime.
Oh, mwizi.
Hiyo nilijuaga na huruma. Juu kuna madingo walikuwa wanaingia kwa maploti. So ukianza kusikia nduru huko chini unajua, hey, it is a bad day.
Unaanza una buy time.
Unafunga mlango.
Zi, unatoka na kabaibo. Mtu akaribie, atajionea. Madingo anasema tupatie time tunakuja.
Because you guy nitokee na Bible, if I'm the wrong one.
Okay.
You guy, I'm the wrong one, itasema zile za Mungu ni amenituma kwako.
Guy.
Yeah?
Guys, lakini mse alichanua jo. So pia mse akitoka ghetto anatafuta keja zenye ni poor conductors of heat.
Ndio hizo.
Okay.
Yeah.
Ndio hizo.
Kwani?
Si unajua hii githeri hii moja ikishika moto ingine inashika moto.
Yeah, oh, hey, you guy, yeah.
Eh?
Poverty again.
Poverty ya gwana. Alafu unajua sana sana zile raya zilikuwa zinachoma hao sana, raya za kuvuta fegi. Raya za kuvuta fegi. Sababu ulikuwa unapata msee amekuja, Amelewa and then ameanza kusmoke. And then so ukismoke na we ni mlevi, wanga inakuchanganya sana.
Yeah.
Mm.
So ame drop hapo chini and then imeshika keja.
Mm.
Because I remember kuna raya moja tulikuta kama moshi imejaa, you guy.
Yeah.
Jirani ndiye alitoka. Hey! We, huyu ameingia akiwa mlevi na kuna moshi. Tukapata yeye ameangusha fegi juu ya manguo juu. Ndio kameanza kutoa moshi kakishika.
Mkaitoa.
Eh?
Mkatoa the dude out.
Hiyo raya hata sidhani kama inakunywaga pombe mpaka wa leo.
Eh.
Eh.
Eh. You guy, raya zilikuja.
Oh.
Sisi ni wazee wa familia una.
Oh, ilitandikwa.
Eh. Ilitandikwa, you guy. Kuna raya moja ilikuja hapo, nimetoka maternity juzi.
Mm.
Mtoto hajamaliza miezi 2 na unataka kuniulia mtoto? Raya ilionwa wo.
Mm.
Eh.
Inauliza mbona nipigia nini? Niko kwangu. Unajua raya ilikuwa kwake imelala. Ni kama raya ingi hapa kwako ikuamshe kwa bed na mablow. So unajua unashindwa.
Eh.
Umeduni raya. Kwa mnaniuliza nini ninyi? Niko kwangu.
Yeah, you know, the road to sobriety is just a good beating. Oh,
Raya by the time wanamalizana nayo ilikuwa imerudi sober.
That was a dude of Nare, eh? Actually. Eh.
eh.
Alafu inatulia hapo chini.
Mm.
Inaangalia the damage that was supposed to be done, you guy.
Mm.
Eh.
Imetulia tu hapo down. So sana sana ilikuwa hivyo.
Mm.
Mm.
So raya zilikuwa zinaangalia, ukiona raya inaingia kwa hao ikiwa mlevi,
Mm.
Mm.
tulikuwa nasikia wale mabuda wanacheza draft hapo wanasema, "Hey, tungoje kidogo bwana, huyu jamaa
Give me another.
Mm.
anaweza tuchomea kwa manyumba."
Eh.
Juu kuna raya bado ilishaichoma hao na stove. The same same way tu.
Mm.
Ilikuwa raya ya mlevi. Alikujaga na kanyama.
Mm.
Alikuja tu akistaga, huyo aliingia around kitu kama 7.
Mm.
Na ile base sasa, ile tuliharibia ile base yenye alikuwa anaishi, kuna raya za kucheza draft, you guy.
Mm.
Na hizo raya, hakuna raya zinakuwaga macho kwa slums kama hizo raya juu ziko idle.
Mm.
Mm. Mm.
Ikakuja imestaga ile raya ghetto, mnaninyang'anya mwanamke kwa baa, vile raya zinakujaga, ikaingia jo na kanyake.
Mm. Mm.
Ikasema wache iprepare kanyama kake vizuri.
Mm.
Alafu keja ilikuwa ya mabati, you guy.
Yeah.
Unajua keja za mabati zinaogopewa sababu waga zina burn ka petroli.
Yeah.
Mm.
Raya si ikaekelea kanyama and then ikajiekelea kwa bed.
Mm. Mm.
Mm.
Ile keja ikajaa joto ndani.
Mm.
Ika nini? Kasufuria nyama ikaiva mpaka ikaanza kuwa black.
Black. Yeah.
Ikaanza kutoa moshi.
Mm.
Kasufuria kakaanza kushika nare, you guy.
Mm.
Sasa zile raya zinacheza draft ziko, hey, mnasikia moshi mahali?
Mm.
Eh?
Yeah.
Raya moja sasa sema, hiyo ni moshi ya stove bana.
Mm.
Mm.
Wakasema wacha tuangalie yenye iliingia na nyama, you guy.
Yeah.
You guy, let me tell you, Joe.
Yeah.
Alisaidiwa na makarao.
Mm.
Kuna makarao walikuwa wanapiga patrol.
Mm.
Raya zilikuwa zinasema kama alikuwa anataka kutuua, wacha tumalize.
Yeah.
Alionwa uo moja ina wengi. Alionwa uo moja ina wengi, you guy.
Eh.
Eh.
Anatolewa kwake, anashindwa ni nini inaendelea.
Mm.
Serikali inapinduliwa, hakuna serikali inapinduliwa.
Eh, ni vibare kadhaa.
Eh.
Alionwa vibare, so
Mm.
Mm.
Juu au kanyama huu ukapenda sana.
Mm.
Mlevi.
Mm.
Nkakuota.
Mlevi akilewa tu zimuonyeshe mtaa.
Mm.
Anaenda ana grab kanyake. Juu unajua asipoikaanga anaweza ikula ikiwa halfway kama imechemshwa.
Yeah. Mm. Yeah.
Eh, eh, eh.
Oh, okay. So Raeli tandikwa kutandikwa.
Raia ilionwa vita kuonwa vita.
Yeah.
So nilikuwa nakupigia story ya vile ghetto vile kana kwanga kulala ndethe ni mofa because unaweza amka anytime.
Yeah, ni serious. Yeah.
Ukisikia kuna chomeka, unajua sasa ufikiriage mahali nguo ziko because una open macho na una moshi,
Mm. Mm.
Mm.
na hiyo moshi ndio huwaga inashtua raya.
Yeah.
So unabaki unaepa. So hii huku mahali niko, you guy, mlango nafunga lock vizuri, niko 100% sure keja haiwezi chomeka.
Mm. Mm. Yeah.
Mm, mm.
So niko commando style. Nimedoze, you guy, kifudi fudi.
Mm.
Yeah.
You guy, kifudi fudi kama nimeangalia heaven. Ndio kama Yesu ananitembelea. Nisiulize ni nani, you guy.
Yeah, lakini kifudifudi kama umeangalia heavens ni serious. Yesu anaweza shindwa kuna nia gani na mimi? Mbona unaniangalia na hayo macho hivi?
Hiyo design waga ngumu sana kulala, you guy. Unajua hivyo?
Yeah.
Hii kifudifudi inakuwa
Mm.
Mm.
usingizi kuja haraka.
Kifudifudi ni ile unaangalia heavens, eh?
Una sio ni ile kulala ya stress, ile
Mm.
Mm.
unaambiwa lala tumbo ishikane na nini.
Mm.
Ka uko unenge.
Mm, mm.
Yeah. Oh, so kifudifudi ni kulalia ni kulalia
Mgongo.
Yeah.
tumbo.
Mgongo wazi. Eh.
Zizi ni kulalia mgongo tu hivi, you guy.
Yeah.
Mm.
Na kwa nini unasema ukiwa na njaa sinafikiri unafaa kulalia tumbo?
Zi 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 zi.
Unafaa kulalia mgongo?
Ah, zi zi, unafaa kulala. Unajua katumbo kata sink kenyewe, you guy.
Mm.
Unajua mgongo inajivuruta.
Mm.
Katumbo sikanajivuruta, you guy.
Oh, so gravity inakaa.
Gravity inakam. And then unajua tumbo kama wewe ni maskini haikosagi animals.
Mm. Kanakuwa mm.
Haikosagi minyoo mbili tatu zinapigana loki. Hey! Unakula leo? You guy, minyoo waga zinaanza kupiga nduru.
Eh.
Ukienda kukaa kama kwa ofisi ya gava,
Mm.
Yeah.
hizi zenye unapataga mmeambiwa mkae chini mngoje.
Mm.
Unasikiaga tumbo ya ila na guruma. Kidogo kidogo tumbo ya ila na guruma. Minyoo ziko tu krrrr.
Mm.
Yeah.
So
Alafu sijui ka nini kidogo jo. Sijui ka tumbo yako ni hivyo, 'cause mi tumbo yangu choma. Pia nikiwa na extreme poverty.
Mm. Mm.
And not nini poverty, hunger.
Mm.
Waga inapiga masound zingine hazijuani jo.
Mm. Ina speak out.
Yeah. Nastakagi jo.
Like hata ukinyama haiwezi nyamazia.
Yeah, jo
Eh.
Si ni minyoo, you guy, ama ni nini?
si minyoo, you get.
Yuka kuna
Take me slow, you.
Si minyoo.
yangu
Yeah, take.
ishainirarukia kwa mat jo.
Yeah.
Yeah. Ile time kuna kuanga like you know there's this awkward silence waga ina spark up. Mnaweza kuwa mkibonga alafu mnyamaze all at once. Hey, you guys, tumbo ilienda.
Hey, jo uchoma. Alafu shida ya Kenya, there's no dude to even tell you like have lunch.
I thought I was pregnant, jo. Eh?
You're like, yeah, kwa sababu pia uko na unaweza pata pia na yeye inachachisha.
Mm.
Umeona mimi ni maskini, chukua tu.
Mhm.
Chukua tu pesa jo. Thank a dude and nini. Yeah, so
Ala,
Eh.
with all this, so ola landede.
Ndede you guy. So vile kuna joto hivi, nimekuwa nikijifunika na hiyo duvet naanza kusweat. Naifunua, you guy.
Yeah.
Nikifunua umbu zinaona, yeah.
Yeah.
It's our time to shine, you guy.
Yeah.
You guys zinaanza na steki. Alafu si anopheles.
Yeah.
Anopheles zinaningojea tu. Unajua anopheles waga zinauma tu mtu uso.
Yeah.
Yeah.
Anopheles haziumagi rasa, you guy.
Guy, the scientist, eh?
Guy nasikia kamekuja jo.
Mm.
Kakiwa kame akana sauti. Akasikia tu juu ya haga. Alafu unajua haga ni sensitive.
Mhm.
Unasikia tu niko unadungwa shindano.
Mm.
Yeah, jo waka chapa hivi.
Guy nageuza mkono jo, najispank jo. Alafu the worst thing na ni najispank na hata, najispank na hata. Sasa kanashinda kakicheza hiyo game zile unataka kujispank. Wacha nikusaidia. Ana kam.
Saga.
The neighbors are there like he's lucky tonight. Yeah.
Nimesweat shingo, nafikiria itanichorea. You guy nichoree hicho.
Yeah.
Inakuja wacha nikule hii damu pamoja na hii chumvi ya jasho. Salty blood na itamani you guy. Guy nimekuwa nikihangaika mbaya.
Eh.
Yeah, so that's about area haga kuna sweat. It's just pure blood. Eh?
Area haga ni pure blood, you guy.
Eh.
Yeah.
Area haga ndio mali umbu zinapeleka watoi. Ni watoi washerekea. Ile hapa the chances of death ziko low. Si ati haga huku juu, you guy.
Eh.
Unajua haga kuna place imejificha, kuna kamtaro kako pale chini ya haga, you guy.
Oh, sloppy area.
Yeah.
Slope area.
Yeah. Kule, just before going into the valley.
Just before, you know.
Yeah.
The valley of death, you get.
Yeah.
Yeah.
So umbu zimekuwa zikinimaliza mbaya je, you guy. Mpaka majirani, unajua majirani wanasikia nikijispank jo.
Yeah.
Unajua mimi ndo single dude hapo. Niko, single dude amebahatika leo.
Yeah.
Napigana makofi sana ya matako, you guy.
Sa shida kuwezi kosa one hater dude. Lakini hiyo lakini huyo msichana hakuna chochote anasikia.
Yeah. Yeah.
Unasikia msichana hakuna sauti. Je, unajua? Shindo na spankaje jona. Yeah, lakini jo, you guys, sorry man. Yeah, Ian, are you a sleep ndethe dude?
Iza jo. Ah, zi, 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 zi.
Why not?
Kuzoea tu.
Yeah.
Mi lazima sijui, mi lazima nikuwe na t-shirt na boxer hivi.
Yeah.
Yeah. I don't know why.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah, 'cause unajua mi Ian alikuwa nafikiria hii ndio, this is your chance of thinking about methali. You get. Yeah, you're not thinking methali.
Yeah.
You get.
Gani?
This is Zaira, yeah.
Yeah.
Yeah, so, what?
Oh.
Yeah. Yeah.
Inalia nini?
Yeah. Maskini akipata matako lia mbwata, you get. Kumbe inaweza kuwa that's the origin of the Of the
Oh, eh.
Hiyo ndio.
yeah, methali. Kuna maskini jo alipata jo. Si tunafikiri matako ya maskini ndio naliambwata. Kumbe ni matako ya dem jo.
Kumbe ni wojo.
Yeah. 'Cause pia raya za TZ wakanaiji na limbwata.
Hiyo.
Jibu.
Limbwata inamaanisha nini?
Limbwata.
Si unashindwa jo. Unaweza check Ian jo. Kuna limbwata jo. Haujasikiaga?
Ni kama good times ama?
Limbwata.
Haujasikia ile raya jo inaitwa Mbosso? Iko limbwata. Iko like, limbwata tena jo.
Ya, nasikizaga hizo ngoma zao zinakuwaga na words zingine zenye hazielewekagi sana.
Yeah. Yeah.
Kama ile era inaitwa Lava Lava. Kuna word ingine hapo sijui nimechechema ama nimechuchumaa ama nimefanya nini.
Yeah.
Majirani, ni Mbosso, ni Mbosso.
Yeah.
Ile nimepotea. Sema majirani wanaenda kwa waganga, nimechachama. Nimechachama, majirani nimechachama.
Yeah, inaonyesha kama kunukia ama I think so.
Oh, inamaanisha hivyo?
Yeah, jo sino natry kuona hii raya yetu ya limbwata kaa itatusaidia.
Oh.
Alafu kaa sona shindwa jo, ni vile Rapture jo amesema jo kuna joto si joto. So unachiki mi niko na two, niko na moja ya kuwipe ya kuwipe nini hapa nakaa kama nini jo, nakaa kama anaitwa nani jo.
Pastor you guy nganga.
Yeah. Alafu kuna hii ya homa jo. Yeah, nashindwa jo ni nini jo.
Homa kanalipuka mbaya.
Yeah, kahoma kananipeleka. So unachiki hata niko na warm water you get.
Unajua kuna ka outbreak fulani ka homa.
Yeah.
Pia mimi nilikuwa nayo. Kanasumbua kusumbua.
Yeah.
Especially kama unatumia hizi ndae ndogo kama ni sun. Karada because kama juzi nilikuwa kwa Nissan nyingine raia ilikuwa ina sneeze you guy.
Iko inafunika mdomo ama iko inaachilia tu?
Z slam dude just you guy inapiga ceiling.
Yeah.
Alafu the worst thing ni zile window una fight nayo kabla ifunguke.
Yeah, nazijuaga jo.
Hizo window
Hizo nazijuaga jo. Yeah.
unazijua? Nilifight na hiyo window, nilikuwa nimekaa nyuma, ilikataa kufunguka kabisa.
Yeah. Ukatoka na homa.
Nilitoka na homa. So I think ilinipatia homa ya juu ilikuwa ina sneeze sana.
Yeah.
Ilikuwa ni ile homa ya kusneeze.
Yeah.
So kumekuwa na hiyo homa homa imekuwa ikigo through Nairobi City for some time.
Yeah.
I think sababu ya kaweather kame change change.
Yeah.
Kulikuwa na kamvua kidogo, then hiyo story ya El Nino, kamvua jua mvua jua. So
Yeah, jo kumekuwa ni kubaya jo. So you get limbwata umepata kweli?
Okay, hapa naona inamaanisha
Limbwata.
sijui kuna zenye wanasema love potion, kuna zenye wanasema spending sijui quality time na mke.
Oh. Yeah, okay.
Yeah. Kuna maana mingi.
Oh, okay. Kwa sababu sikia gari hizo raya za nini zikiboga juu ya limbwata.
I think ni hiyo love potion.
But sasa kaa tunabonga juu ya limbwata jo, wacha tubonge juu ya wase. So leo jioni at 8 p.m. tutakuwa tukidebut show yetu. Ile show tulifanya na tutakuwa tukipremia, si ndio? Show ile tulifanya na msee anaitwa Willis Otieno. Willis Otieno ni lawyer. Watu wengi wanamjua kama msee wa pikipiki ponki, si ndio? So huu msee aliamua jo kutuchanua juu ya vitu zile hufai kuchanuliwa jo. You get? Unajua kuna those things that it's better not to know. Yeah? Ushaijua hivyo jo Ian? Like, yeah, the same thing unajua dem yako hawezi come to akwambia like, oh, you know I love you so much.
What you don't know doesn't hurt you.
I love you. Alafu akwambia like, but you know, before I met you, I had met 70 other dudes. You did not have to tell me.
Yeah.
Like you've gone out of your way to hurt my feelings. So huyu msee jo aliamua kutushtua juu ya story ingine. Because unajua you guys ushaijiulizaga tuko na deni ya China, si ndio?
Yeah.
Tusipoilipa watadu iko nene.
Atu kuna kitu anaweza do?
Yes, you get. Kuna kitu inaweza duiwa jo. Kuna vile ati mkidefault on your debt, you guys, serikali ya Kenya ati ikichukua loans out there waga inaichukua ni kama because vile wanasemanga the sovereign, ni the sovereign will of the people.
Yeah, the sovereign will.
Yeah.
I think sovereign, the unity.
Yeah.
Yeah.
So ni kama sisi ile time gava inachukua deni, inachukuaga based on sisi kama raia za kawaida. So ile time unasikiaga like Kenya owes like 5 billion. Eh? Alafu unasikia mtu anasema like we Kenyans owe China 5 billion. Unajua mtu anasema we Kenyans, hiyo si mimi. You guy ni wewe, ni vile tu haujui.
Ni mimi?
Yeah. Cause ati you guy kakinuka vizuri.
It is you.
Ian, waambie jo. Kenyan government is, alafu wasi wanaweza watch this full interview baadaye.
Yeah.
Unajua sisi tunakupatia tu ile layman, ile tunakuonyesha tu kidogo tu, na tunaenda kuonyesha with one part. It's very horrifying. Basi tunaenda kusema tu jo ile one part ya Gava inaweza amua kuingia kwa akaunti yako, si ndio?
Wanaita like kushave off some debts, na ni evident with some countries.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anatuambia Lebanon walifanya hivyo, wakachukua percentage.
Yeah.
Ghana huyu president wao the first term ilikuwa tu ni kuchukua madeni, but saa hii because you know he can only run for two terms, second term ilikuwa sasa ni kulipa hiyo deni, na sasa walikuwa wanaendea 30% kwa account yako.
Yeah. Yeah.
Akaunti ya kila mtu ama akaunti ya watu specific?
Ya kila mtu, you
Yes, kwa
Mm?
guy.
bank jo, kwa bank.
Wakenya wote.
Alafu
Tuseme kama uko na thao, so tatu ni yao, si ndio?
So tatu ni ya gava.
So tatu ni ya gava, na si ya tafadhali.
Ni grant. Sasa mimi pia nawapatia loan ama yangu ni grant?
Yako ni inchi kisa you guy, inchi kisurvive sawa.
Azi tuseme chenye tunasema ni
Isipo survive, you guy kameenda tu hivyo.
Kameenda tu hivyo.
Yeah.
tunasema hivi Rapture, eh? Yeah? What we mean is, ukienda kuchukua loan, sana sana circles and stuff, lazima uweke
Yeah. Garanta.
Yeah.
guarantor huku mtaani collateral, ile kitu wanaweza tumia kupay off the debts.
Yeah. Yeah.
So the guarantor in every madeni tunachukua ni the people.
You guy ni the people.
'Cause inachukuliwa nani? Nani anatengenezewa reli?
The people, eh.
Sini sisi.
Yeah, and who is the representative of the people? Ni Orezojo.
Alafu
So Orezojo ukiona tu amepanda ndege, ameenda kuingiza kwa noma.
Alafu hiyo unajua, hiyo at least
You know, like akiwave tu pale hivyo alafu sure.
hiyo unajua kuna vile unafanya hii story inakaa palatable kwa unabonga juu ya account. You guys haijalishi. Hapa Kenya itakuwa M-Pesa je.
Eh?
Yeah.
Itakuwa ni M-Pesa.
Wanaia
Mtakuwa mnakosana na raia yako, itakuwa Rapcha ni aje jo.
Mm.
Unanidai thao.
Mm.
Nakurushia kwa M-Pesa.
Eh.
Inakuja kaa so saba hivi. Tunashika na mashati tukienda huko nje.
You guy, acha nikuambie jo.
Yeah.
Wakenya sio watu wa kuchezea hizo games. Ati nilikuwa na tao 10 kwa M-Pesa na tao 6.
Thao saba you guy.
You guy kanaenda kunuka. Kanaenda kunuka. Unajua sisi tumezoea kulipa na M-Pesa.
Yeah, yeah.
Raya kama mimi niko single, naweza amua niko na kambao. Acha nipeleke dem hoteli ya kifahari.
Yeah, yeah.
Na ni hoteli yenye mimi mwenyewe siendagi because ya finances. Because sina do. So ni hoteli napeleka dem ile ya just know that this is not my life, baby. Unajua dem pia uelewa.
But for you, I'll aspire.
I'm in unfamiliar territory.
Yeah. Basi ni ile for you, I'll aspire to be more.
Yeah.
Zile hoteli zenye kabla upeleke dem, unaenda kwanza survey.
Yeah, yeah.
Unaenda unakaa chini. Do I have some hot water? Unaangalia menu, you guy.
Yeah, yeah, yeah.
And then unajitoa. Unajua hapa
Haudishi?
I need to save more.
haudishi kitu, ai, unadishi nini?
Yeah.
Sile unaingia hata kama ni mahali kake Kempinski, you guy. Kwa maji moto na ndimu tafadhali. Wakuambia that's 200. It's okay, it's okay. 200.
You guys tolewa haraka. Ukisema that's okay. Yeah. Pata kwanza raha ya ghetto ndio imekutolea zile za Buddha jo, ni nini unatafuta hii area jo? Huku si kwako.
Oh, hujaienda survey?
Yeah. Ami sijaienda jo again.
You guy. Mimi nimeenda survey mara kibao.
Yeah.
So umeenda hapo,
So ulienda place gani? Ulienda place gani? Acha tuanze na
Survey ya kwanza kabisa kuenda ilikuwa place ya pizza. Because
But pizza si base iko pale juu.
you guy, hiyo time nilikuwa raya githare dude. Nilikuwa sijai buy pizza before. Na aka dem kalikuwa kale, you guy nika high class.
Yeah, yeah. Yeah.
So nikasema wacha tu niende nijionee, you guy. Nikajionee, I think ilikuwa so sita hivi, ilikuwa sometime back punch ama so ilikuwa kitambo.
Yeah, yeah.
So unaweza kuwa kwa hoteli kama hiyo ya kifahari. And then wewe hujui kuna deal Ruto ampiga na China, you guy. Wewe hauna rada.
Yeah.
Wewe unajua I have my 15,000.
You're in the dark.
It's my time to shine. Alafu wewe umejichocha.
Yeah, yeah.
Mwambie baby kula pesa ya tajiri. You guy.
Yeah.
You guy dem ameitisha. Time ya kulipa unaangalia unaona China has taken. Ama watasema nani amechukua, itaenda tu hivyo kiraya.
Itaenda tu ni the government of Kenya.
Oh, itasema tu the government of Kenya has taken 7,000.
Yeah. Yeah, wamechukua.
You now have
To repair the expressway.
Yeah.
you now have roughly kitu kama 20, you guy. You guy hapo hakuna story mob. You guy. Unaambia tu mtoto ngojea kidogo dakika moja, you guy. Unachukua tairi unaenda nayo kwa barabara. You guy pale Harambee, Harambee House nje jo. Office of the President.
Umeacha dem, haujalipa bill bado.
You guys hujalipa bill, mwambia ndugu zangu pesa yenu nawapatia. Huyu madam ndio collateral. Acha kae hapa. Dem anakuambia, oh, you're leaving me. No, I am not leaving you. I want to handle national affairs. You guy unawakisha tairi hapo. Gachagua yangu mnanipatia ama mnipatie? You guy. Ukifika hapo Harambee, hiyo unapata huko solo. Mahoko wamekaa hapo, you guy na trolleys. You guy raia zimekatwa. Hata wewe umekatwa. Hata mimi nimekatwa. Hai. Si hatujakataa waibe ya parastato lakini yetu. Juu unajua kwa raia ya kawaida, unajua hiyo ni wizi.
Yeah, ni wizi, ni wizi.
Hiyo ni robbery jo.
Hiyo ni crime,
Hiyo ni robbery.
Hiyo ni wizi jo.
You get, tuseme kama watu huzusha. Watu wamezusha about, unajua sahi transaction kutuma withdraw so ni 11 bob.
Yeah.
You get bob imeuma wasi.
Yeah. Oh, withdraw so, eh?
Yeah, unajua wameongeza.
Wameongeza, yeah.
Yeah, wameongeza 1 bob 1 bob kwa transaction fee.
Oh.
You guys hawezi explain ya raya.
Yeah, 'cause nachikigi siku hizi songovo ni
Ati aliamka. Wewe unaona ni raya imeenda kubuy breko. You guys leave alone supper, you guy.
Yeah.
Sasa chuo zimefungwa. Mtu ameamka tu, aliacha akiwa na 6:15, you guy. Yeah? Akaeka token, ameamka ameweka token, amefanya nini? Ameenda kwa shop. You guy anapata ako na 102, you guy.
Yeah.
Na ni asubuhi.
Yeah. Hapo nisapiga nduru.
Kitu ya kwanza anarudi kejani. Uliza mama, yani unaweza nifanya hivi yani? Si ungeniambia uko na shida. Oh, mimi sijaguza kitu yako. You guy anaenda pale.
Records.
Yes.
Part of the government of Kenya.
Confirmed. Ministry of Treasury.
Yeah. Yeah.
Ni sijui whatever.
We've taken this. It's your patriotic duty to keep Kenya afloat.
You guy unaitwa Dear Sovereign.
Yeah.
Alafu unajua kitu ingine, raia mob hapa Kenya zina believe hizi madeni zimesanywa.
Yeah.
Hivyo ndo si believe because wanaulizana, ai, na zinafanya kazi gani?
Yeah.
So ikisemekana deni ni kama ilisanywa na raia zisizo za kawaida and then tena nimekatwa, you guy, hiyo baka raia za mkokoteni zinaandamana, you guy.
Yeah.
Raia za mkokoteni zinawakisha tairi, you guy. Wanakuja teke, rrrr, tuende na hayo wewe. Hey, unatuibiaje 100? Sasa raia imekatwa labda soo mbili.
Yeah.
Unajua kwanza raia zinakatwa soo mbili soo tatu zitakuwa na hasira.
Yeah, kushinda raha za milioni jo.
Raia za milioni moja.
Yeah.
Because hii soo mbili soo tatu ni kitu kubwa sana kwake.
Yeah, life or death.
Life or death. Inaweza kuwa labda ulikuwa umesema ndalipa keja kesho. Unajua vile mtu hujiambia, maybe ni tarehe 1, unasema wacha nilipe kesho tarehe 2, and then ikatwe leo, you guy. Kesho ukienda kulipa hao.
Yeah.
Wewe unaona, ai, mbona haiendi? Unajua unalipanga tu straight bila kuangalia kwa M-Pesa. Unapigia Safaricom. We, namna gani nyinyi mnanifanyia kazi ya ujinga? Nimekuwa nikilipa rent mara 4 sasa.
Yeah.
Safaricom wanakuambia tafadhali mteja, hela ulizo nazo hazitoshi. Hii inaenda kwa M-Pesa.
Mm.
The government. Kwa hii serikali, you guy.
Yeah, italeta shida.
Ryan anachoma mpaka mkokoteni. Anachoma mpaka kifaa cha kazi, you guy. Harambee House, you guy, ameweka mkokoteni. Ah, hii mtachukua pia hii. Guy, Ryan hii seti moto.
Yenyewe saizi I think this is the worst case scenario, but I think that hii time ndio watu wanaweza kubali jo. Inaweza kuwa like kwa sisi kama Kenya tutatandikwa kushinda Ghana, because I don't think Ghana wako na kitu as powerful as M-Pesa. Alafu gava pia haitatupatia warning. Unajua una expect ati gava itakwambia like, hey, ni aje from kesho tutakuwa tukichukua 30%. Z itakuwa tu ndio umelala uko tu zile za, maisha hapa Kenya ni matamu. Shida ya M-Pesa waga moja, the message has to come. Usha notice M-Pesa wachukuagi do yako bila kukwambia.
Ting, ting.
Kuna ile tu message Safaricom kuambia, kwa sababu Safaricom inajua uko na shida enough. Wasipokuambia kule pesa yako imeenda, utakuwa na more problems. So they need you as a customer. Kama lala pale unasikia tenen, alafu umeamka uko like, yeah, uko na M-Pesa message. So the first thing itakuwa sikuwa natumia simu yangu, so there is no way it left, the only it came in.
It came in.
You guy unaona jo, yes, it came in as negative 3, 3 yeah, negative 30%.
Deduction.
You guy unaweza piga nduru pale.
Part of your nini has been partially used.
Eh? Eh.
Yeah.
You guys, but
To sustain the government of Kenya.
Ah, hiyo.
yes, wasi wanakafeel.
Ah.
Wasi wanakafeel even now, even without gava kuanza kushave watu.
Yeah.
Yes, nani? Is Piki Piki Ponke alikuwa anasema. Alikuwa anasema ni shaving. Wasi wana feel ni kama gava ina ishaanza because that's the state we are in.
Yeah. Yeah, and kubaya, ni kubaya.
Raya mob sahi hata kama umeajiriwa na private company na nini, unajua nakatanga tu kiraya.
Yeah.
I think ishaanza.
Yeah.
Yes, because siku hizi unajua una deduct sijui nini na ni mandatory. And you didn't have to. Ni zile vitu like kama hizi ma health, sijui housing. Ushaanza kukatwa hao na una hao. Si ndio?
Hata landa hawajatuonesha.
Yeah. So I think ishaanza, ni vile tu haijaitwa hivyo. We're in the first phase, you guys.
Yeah, 'cause I think lakini kuna vile tunaweza ichapa.
We're in the first phase, yes.
I think vile wanaweza ichapa vizuri vile unasema ni since sisi ni raya za M-Pesa, tuchezewe hapa transaction cost. Unajua?
Weke 5 bob.
Yeah, wakue like wamekukata 6 bob leo, si ndio?
Si wanasema washaanza.
Alafu ulikuwa unafaa kukatwa 5 bob. Unajua mosi utaangalia alafu utasema, ah, wacha ikae. Then alafu waibe tu zile live. Unajua kuna place moja tutetagi jo, ni raya za stima jo. Pale unajua tu tunaangalia tu units uko, yani last time nilinunua 24, this time ni 20.
I think yeah.
So kale ka 20 hizi nne zimeendea tu gava. Ikuwe hivyo, lakini wakiamua tu kugo direct. Ati sasa ati mimi nimeseti niko na ka 30K kwa account, alafu naamka napata 21K. You guys, sisi middle class tutaenda kwa street, you guys. Unajua sisi ni zile raya tuendagi kwa street.
Oh, middle class ya Kenya ndai kwa streets.
Yeah.
Raya zenye of course wanaishi kwa sema raya zote zenye zinaishi kwa kezi za kuanzia 40K ama 30K.
Yeah.
Mwaraya moba ziendai kwa street, lakini round hii zitatokea kwa street. Unajua kuna kamsemo kamoja kwa Kisapere kanasemaga ile mbuzi ipiganagi, ile siku inapigana inakuwaga ni breaking news.
Yeah. Yeah.
So ile siku middle class wataingia streets
Yeah, itakuwa breaking news hivi.
Ika inakuwa sana na kujibreak tu.
Yeah.
itakuwa unapata raia inakuja mpaka na bike mpaka na ndae.
Yeah, itakuwa breaking news.
Unapaa katikati ya baro.
Raya zinapark. Unajua maandamano ya raya ziko na ndae kupark ni worse than ya raya ziko mguu kufunga barabara.
Yeah. Yeah.
Because sasa hiyo huwezi ita makarau, huwezi fanya kitu. Sasa raya ziamue CBD zimepark mandae na zimeenda.
Yeah, itakuwa ni serious.
Itakuwa ni serious.
Alafu hiyo time ukitry kuwa mwizi ile utatandikwa na mababi. Huko unajua kuna kitu inaweza kuwa painful ka kutandikwa na you guy, kuja uitandika this guy. Yeah. Kuja uinyorosha this guy. Uinyorosha hii magudu. Ikaja unataka poverty. Acha kuna zile raya hata 30% kichukuliwa zitakuwa sikuwa nayo.
That's okay.
Ati kiraya inatembea iko mimi niko na deni ya serikali. Sijai katwa.
You get a, kuna beshte yangu anaitwa Karogacho.
Yeah.
Aliniambia hata ni fiti makarao kwenda Haiti. Juu kuna vile alikuwa niambia most of wale wasiange apply hata zingekuwa ni raya za kawaida. Juu of course wana feel these economic hard times. Walisema like ile war watu Haiti wangevunjwa, you guy. Ile ubaya Wakenya wangeingia hiyo nchi. Unajua unaweza chapwa na msi ako na stress. Uone hiyo ni chapi ngori yangu.
Yeah.
Hii si crime.
He has his own problem.
This is not crime, Joe. You get there, kuna motives, kuna kitu anatry kuna message anatry kusend across.
Yeah.
Alikuwa anasema wangefika huko you guy 1 week. You guy wangekuwa na nini crime rates wangekuwa shana zime drop.
Zile hasira tutakuja nayo kutoka Kenya.
Like hey, mazi.
Cause tutaka nini?
Juu hapa ati ile kudhulumiwa tunadhulumiwa. You guy, we are being attacked left, right and center.
Yeah, you get, cause unajua kitu moja ile pia, alafu kitu imehappen pia ni you get mpaka fee jo imeongezeka.
Manze, fee.
You get jo imeongezeka mpaka inaweza bidi jo ukae chini na mtoi wako jo na have to the talk na yeye. Yeah. Kalisha tu mtoi yuko like sasa. Yeah, poa. So I need us to have this talk as a family. Ni either wewe uende shule ama tulale njaa, wewe amua tu. So unaambia mtoi kuwe na tumbo imejaa lakini wewe ni mjinga, ama ukuwe na njaa lakini wewe ni mwerevu. Yeah.
Ama unaenda have talk na mwalimu.
Unajua ma teachers wanajua ability ya watu hii.
Yeah.
Unaenda tu huko hivyo. Mwalimu, ningetaka unipatie mawaidha. Unaona iko haja ya kupoteza pesa hapa?
Yeah.
Mwalimu anakuambia hapa nikikwambia bila uongo. Unajua yeye kianza, sitaki nikudanganye. Nikikwambia bila uongo, huyu sioni haja upoteze sana.
Ungekuwa mbali.
Afadhali ukule.
Is it dragging you behind?
Yeah. Afadhali ukule jo.
Anaanza kucalculate, unajua ukisave miaka kama 2 ile unaleta hapa, huyu utamfungulia biashara ya sambusa.
Alafu unajua shida ya Kenya waga ni nini? Like, ni kitu moja nili mention I think tukiwa na Ian, eh?
Yeah.
Nilikuwa nasema shida ya Kenya ni kuna vitu majuzi ni za kutengenezea do, zile ziwezi kutengenezea do Kenya.
Mm. Mm.
Like unapataga raya ni fast body. Na si fast body ati kimchezo.
Mm.
Ni raya imekuwa ikitandika watu mangumi. Undefeated. This dude tutapata siku moja tu iko tu pahali tu imechill tu kwa mtaani.
Mm.
Iliacha kufight because haijui that's money.
Mm. Mm.
Lakini unajua majuu unatandika raya mbili tatu ta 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 ta.
Mm.
The next day Ryan come like, have you tried going to the gym? Uko like, yes, I can get paid to just whoop ass.
Mm.
I'll be getting on a plane to just go and whoop ass.
Mm.
Unajua?
Wakuje.
Yeah. Watandika raya pale jo, money in the account.
Mm. Mm.
Sisi the best thing that happen, utaend up jela jo.
Mm.
Like kuna hizo disadvantages za third world zile zinakuwaga ni serious. But sasa kitu moja hii raya jo ilituchanua nayo jo. At the center of all this, you guy, kuna raya inaitwa David Ndii.
Mm.
Hii raya haikuwa inaangalia David Ndii na ile macho su angaliaga Ndii.
Mm.
Because you guy wafuata Ndii on Twitter.
Namfuata you guy, economist you guy.
Yeah.
Mm.
Mumfuata anapenda kuschool raya.
Yeah.
Mm.
Anapenda kuambia raya go back to, kama sasa mimi nikajaribu nini, go back to comedy.
Yeah.
Mm.
Oh.
This is not comedy. Anapenda kutolea raya hizo.
Mm.
So unarudi nyuma unangojea akutolee hizo economics.
Yeah. 'Cause Ndii mi sidanganyagi watu jo. Ndii ni raya nilikuwa na heshimu design nyingine kabla hii gava ya Ruto.
Nakumbuka ile first nini?
Mi kuna time.
First government ya Uhuru ya 2013, yes.
Yeah.
Hapo ndio nilianza kusikia ukimquote quote.
Yeah.
Mm.
So unaona you guy, like I was a Ndii disciple, you guy.
Mm.
Yeah. Hiyo tu disciple nilikuwa nauza disciple, you guy.
Yeah, indeed.
So when I was a disciple, you guy, ira yani nilikuwa na trust design nyingine.
Yeah.
Mpaka hata ningejipata kejani tu hivi. Alafu yeye anaamua jo ni kunirushia ka M-Pesa power. Niangalie jo nione yeye amenipigia 5, amenipigia 5000 shillings. Alafu niangalie my contacts nione Ndii. You guy, ningepigia Ndii tu nimwambie like, so this 5,000 shillings, what do you think I can do with it to change my life? That's how much nilikuwa na trust hii raya.
Mm.
Ulikuwa na mtrust na mawaidha hiyo.
Hii raya ilikuwa inatandikaga Uhuru, ilikuwa inafanya Uhuru anakaa ni kama hakuna kitu Uhuru anajua.
Mm. Mm.
So unajua like, hey, this dude knows what he's doing. You guy, wacha Ndii aingie kwa serikali.
Ako kwa serikali juu ya Kenya
Yeah.
Mm.
Kwanza you guy.
He's not afraid indeed.
Yeah, jo. Yeah, he's not a friend indeed, you guy. Like, what we've been going through.
Yeah.
Nikaira yeye na experiment jo na sisi jo.
Yeah.
Hii raya.
Kwa nini unasema hivyo you guy?
Wewe unaona kaa vitu zinaenda vile zinafaa kwenda jo.
Ile kitu nimenotice ni ati anabonga mbaya bado kwa mtandao.
Yeah.
Ukimuuliza ni kama anakutoa hope.
Yeah.
Because niliona ameandikia raia ingine juzi tu ilikuwa ni quote. Hata Miguna I think alimchongoja hiyo story.
Yeah.
Hiyo raia ilikuwa imemuuliza tu vipoa, do you see things getting better?
Things getting better.
Mm. Where are we headed as a country?
Yeah.
Hiyo raia ikamwambia, hiyo raia ilimwambia, you are asking a patient in ICU whether they will get better.
Yeah.
You guys, yo Miguna jua alitolea zile za hey, we namna gani bana unatoa raia hope.
Mm.
So ukisema hivyo na we ni economist mwenye tunajua nyinyi ndio mnajua vile kunaenda.
Yeah, you get. Yeah.
Mm.
Juu sasa unajua sisi tunajua ni economist. Tunajua huu ndio msee mwenye anajua zile policy maybe zinaweza work.
Sina kuambia jo.
Mm.
Mi unajua economist vile na understand you guy. Na mi naweza jichukua as one person ule anajuanga vitu, but mi kwa nachukuaga vile tu nimesema, na even without joking, kwa nachukua raia ka Ndii ikiwa na 15K na mi nikiwa na 15K, we are different.
Mm.
Unajua, me I'll do bullshit, this guy will do. Imepelekwa treasury, you guy, ina do vitu pia naweza fanya. You guy, ni nini Ndii amechange? Ila wewe you guy hawezi fanya vitu siku expect.
Cause
Mimi saizi nafaa tu kwa the government's economic advisor. Nitakuwa hapo doing the same thing he's doing. Akina Rapcha go, cost of living is going high. Mimi niko, sifungua kisima yako. Fungua kisima yako ya mafuta uchimbe.
Yes, you guy, ile place nilijua kamepotea you guy, ama kamenuka.
Yeah.
Ile time tuliendea mafuta coast jo.
Yeah.
Alafu tukavaa, wakatuvaa kwati the shilling is going to be mightier. You guys, it's going to make the dollar to humble.
Yeah. Than the dollar. Yeah.
You guys.
Niko sure.
Ama hiyo sio mse, si idea zake.
Yeah, you guys, zile mi sijui.
But yeye ni advisor, si ndio?
Yeah, ni advice, economic advisor.
Ni chief, hata si advisor.
Chief advisor.
Ni chief economic
Chief economic advisor.
Sasa akasema ati
advisor.
Unajua
tutaenda tununue mafuta na shillings.
yeah.
Sasa hiyo shilling unajua. Unajua kwanza first of all, Mwarabu anaona ni kama matusi.
Tupatie Saudi Arabia.
Yeah.
Juu hata hajaiona do za Kenya zinakaaje.
And those Arabu were gonna strength you guy. Yeah.
Sio ndio ulikuwa unasema ya Kuwait ni more fire?
Yeah, ya Kuwait ni over $3. Ya Oman, you guy, ya Oman pia.
Actually has weight.
Oman, one Oman I think ni $2.6 US dollars you guy. Haichekagi na dola, inashikaga dola ni kuja hapa ni kutandike matako. So nataka kupelekea hii raya. Inakupatia 1 ya kwao ni kama ya Kenya. Alafu itakwambia toa ujinga hapa wewe enda hivi jo. Yeah, jo.
Inakaa madharau kimpango kuambia watu kama hao Waarabu tuwapatie mashilingi.
Yeah. But ira ya ndi kuna nia gani na sisi jo? Kusajua Afrika tunikatiaga na Afrika hatukuitigi. Ushanotice haturisainigi. Kumka zile siku za Kimunya za I'd rather die. Kimunya alikuwa I'd rather die.
Yeah.
Cause time nani alisema Kenya iko ICU, economy ya Kenya iko ICU. Tulikuwa na nani Akuku Danger hapa, na Akuku alikuwa anasema vile nini akiwa ICU, you guy it's nothing, ni darkness.
Just floating to the abyss.
Yeah. Una float in darkness, hakuna kitu yoyote jo. Ati mind isha delete apps zote. So jua sisi tunataka kujua treasury ime delete apps gani? You get treasury imekuwa ikidelete apps of how to save us. You get John D anafaa kuresign jo.
I resign manze. Juu hawezi kuwa anatutoa hope hivyo.
Yeah.
Hawezi kuwa anatutoa hope hivyo. Juu watu wengi sahii wako ready hata kwenda makantri ka TZ.
Yeah.
Mabeshte tu wa mtaa.
Kusika asylum TZ jo.
Kusika asylum jo you guys. Juu unaona TZ angalau unajua Kiswa.
Yeah.
Unajua mahali ka US watajua tu we ni mtu wa ghetto Africa haraka haraka.
Yeah.
Because ile kila miuko ni more fire. So country ka TZ, UG, you guy. Unakuta hapo unaanza kuingia ingia hapa kwa border ya Kenya you guy. Unajua pia raia za UG pia zinakuwa ni more fire.
Yeah.
Zinakuwa na hiyo lugha yao ya huko Baganda. Unaanza kutafuta ujanja na itatuchomea picha sisi kama East Africa because sisi ni raia za kujichocha.
Free, free.
Yeah.
Sisi kama Wakenya, kila mtu anajuaga sisi ni raia za kujichocha.
Yes, ujichocha jo.
We are the sijui nini, we are the biggest economy in East Africa. So you guys unajua tukianza kuomba raia zinaanza kutuchekelea mbaya.
Itafikaga level jo, raya TZ nakwambia no Kenyan shillings allowed. You get, it does not get.
Gajo.
Yeah, jo uko pale uko like unajua hata angalia kwa alphabet K ndio inakuja kabla T. Ona U iko huko chini. K. You can unaanza kutumia alphabet kujustify the strength of the shilling. You unacheza jo.
Akina Diamond wanakataa kuperform huku.
It's
Sema sisi hatutambui bana mashilingi ya Kenya bana.
yeah.
Sisi tunataka pesa ya Tanganyika, Tanzania. You guys wanakataa baka hiyo tuna vile wanaipenda.
Nasema pesa horera. Ikaje kichwa
Olea.
Gajo.
pesa horera. Because you guy ni horera. Leo iko hii value, kesho iko huko chini jo. But ila inaitwa ndijo. Ila hivi nionyesha.
I think hiyo ni ile raya ushaikuwa na besti ni ndiye
Yeah, ndi.
Day. Ma day.
ede you guy de
Day.
De.
anikalia yule msee, mnapatana naye, mnaanza story na yeye, nyupatana naye after kazi, msee ako na vibe, yani unaona msee ana challenge your thought jo.
Yeah.
But kuna msee anakuambia huu mtu nyiongea na yeye kuhusu nini?
Yeah.
Juu I see you guys are close, mnaongeanga nini na yeye? Na unajua huyu ni msee wa madawa. Unaona akianza kuongea hivi madawa zimeisha. So ndio una notice yeah, jo.
Oh, unaonyesha mtu amechizi anatumia zile zile tongwa nini?
Juu kuna
Ma antipsychotics.
yeah,
Ni raiya imechizi anytime unaweza.
But kuna shida ya machizi, kuna shida ya ma intellect kuchizi. 'Cause sasa wanabonganga facts zingine but of another, 'cause nani amekuwa ki imagine hii nchi ki utopia like ndi you guys zile vitu juu nasema zile experiments anadu si za hii
Yeah. Oh, ndi. Yeah, huyu msee saizi jo you
Eh?
nchi jo.
guys, unajua vile
Eh.
Yeah?
tunasemaga ati ndi ni economist na tunaita hii raya ndi ni scientist ya.
Eh. Eh. Eh.
You guy shida ni ana experiment.
Ni dude of nare.
Yeah. Na economy ya Kenya ndio lab jo, iko tu pale tu, iko like let's do this and see what happens.
Eh. Eh. You get, unaona, hii si time poa ya kuexperiment na Wakenya. You guy, hasira place ziko. Hasira ziko place kama studies zingekuwa zinajaa futa, raya zingekuwa zinaona na wao.
Yeah.
Because hata kushindwa tu game inaweza trigger hasira kwa
Yeah, my emotions.
Animosity.
Yeah. Alafu saizi kwanza vile wame increase fees. Unajua saizi si time ya kuongea mbaya karibu na raya. Raya ni za kutandika, wewe unafikiri na kutandika, kumbe inaona headmaster.
Eh.
Iko like hii.
Yes, you wanasema like the battles you have.
Eh. Eh. And then unajua sasa kuelezea raya za kawaida itakuwa ni ngumu sana. Juu sasa mzazi anakuja anasema shule haijabadilika, iko vile vile, mwalimu ni wewe wewe.
Yeah.
Sasa hii pesa tunatoa inaenda wapi?
Yeah.
Eh.
Well, I think wamejitetea na cost of living, asijui dishi imeadd stima nini. Wanarusha kwa ka cost, unajua ka cost of living kana kavaga kila kitu.
Lakini unajua hiyo time, wacha niseme tu kweli, time ya Obako na time ya Uhunye, hizo 20 years zenye Kenya imekuwa na free education, masomo imekuwa, watu wengi sana wamesoma, especially kutoka kwa mageto.
Yeah.
Sahii unaenda kwa mageto unapata watu wengi wako literate. Si kama kitambo. Unajua kitambo ulikuwa unapata especially wale watu wamezaliwa familia kubwa kubwa, ilikuwa ni kiraya kabisa.
Yeah.
Familia iko na watu kama wa sita, ulikuwa unapata mpaka family meeting inafanywa. Unasikia sasa huyu haina haja tu
Tupoteze pesa.
tupoteze pesa na
Na unapata raya, kuna raya zina dismissiwagwa but ni kali, ni vile haijui kuonyesha ni kali. Kwa kuna zile raya, but endelea.
So especially family zenye ziko mashinani, unapata kuna mtoi mmoja anaenda chuo na kuna mtoi mmoja anaenda kwa shamba. So hawa watoi ile time wata grow, huyu anaenda kwa shamba akakuja ku make it,
Herdsman.
Yeah.
waga anadhara wao ameenda chuo. Hiyo ni standard kwa hizo familia.
Yeah.
Unapata tu anaambia bro, hapana, wewe si ulipelekwa shule, saidia pia wewe mzazi. As in anakuwa na ile kakiburi ka, si wewe ulipatiwa advantage ya chuo na mimi nikapelekwa shake.
Yeah.
Hiyo ni kitu imevunja mafamili mob sana, especially Central. Wacha niseme tu hata si Central, especially zile places zenye watu wako na families kubwa.
Inabidi wachague.
Utarae kuna watu kama wa saba, watatu wanaenda shamba, zile zingine zinaenda chuo, and then bahati mbaya zenye zinaenda chuo tena zianguke zikifika form 4.
Yeah.
Ama zimalize zikose job. One of the two.
Yenye ni serious.
Ni serious.
Yeah.
Ni serious kabisa.
But nafikiria saizi vile hii threat ya 30% inakam, ama ya gava kuchukua shares, so tutakuwa na two choices: either offshore account. Shida ya offshore account, you guys, unajua kuna do hata ukipigia the Cayman Islands inago krrrr, krrrr, like hello, hello, I want to move some money.
I want to move.
How much? 100,000 shillings. Tea.
You guys.
Una call back like hello, but I'm from Kenya. Tea. You guys kitambo at least wangekusikiza wakisikia Kenya. Saizi wanajua tu tuna fight na TZ.
You guys so you guys do know how much I was thinking of moving you guy.
You guys, very soon tutakuwa tuna TZ hapa. Yeah.
You guy, hello, Cayman, you guy. Yes, account Ian Dedan Thiong'o requesting to move 18,000
Yes. Yeah. To an offshore account.
to an offshore account.
Like this one. The only offshore is put it next to the sufuria in the kitchen. You get.
Sahii wale watu wenye wanaenda kutajirika ni maconman tu, you guy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ngoja tu utasikia jo. Maconman wanaenda kutokea, haina haja serikali kuibie. Sisi tunapeleka pesa yako Cayman. Ai. Hiyo Cayman hawezi kubali kuchukua 50,000, lakini sisi tunachukua tunapeleka huko. Hawezi hivyo.
Yeah, tunachukua ikiwa pamoja.
Chukua ikiwa pamoja.
Tunachukua ni kuunganishwa.
Madha
Unakusanywa.
Yeah.
wanashikanisha.
Tutakubali.
Utaanza kuona demonstration huko Mukurweini. Hatutakubali pesa yetu kukuliwa na Cayman. Kumbe ni raia fulani.
Yeah.
Kemani.
Yeah. Alafu najua vile story uendaga jo. K-man, you guy. By the time nafika huko ni gay man. Some random nini anashinda jo kalendaje. But pia kitu moja inaenda ku bring back ni old school theft. Because old school theft ilikuwa ina change. Because I think hata kuna story Rapture ushaisemaga like back in the days ilikuwa gani siku ya mshahara raiyaa zinatembea na hard cash.
Yeah.
Wale wajaka wa rapture.
Nacheki. Yeah. Raiyaa kwa zinatembea na hard cash. Saa hizi itakuwa ni the same. You guy uko na deni yangu usinitumie M-Pesa. Jo ukinitumia M-Pesa jo tunashikana ma. So itakuwa raiyaa tu na vitu tembea na hard cash. Sasa tunajua galo Ian akishasema iko nini lazima aende Kabete. Hata unaweza dungia raiyaa tu fulani kwa like iko na dojo hata sikudanganya. Alisema siwezi mtumia M-Pesa. Nyonga Yeah. Yeah, njoo umeshuka pale iko nini. Yeah, unacheki.
Na hiyo inataka kuleta, itarudisha mob justice. Because unajua maskini na kuenda OB
Oh.
Yeah.
ndio wagani azipelekani. Hawaendagi OB. Umeibia raiyaa kitu kama 2,000.
Yeah.
Zinamalizana tu na wewe hapo hapo.
Uko kwa obituary.
Uko obituary. Obituary.
Hakuna haja obi.
And then kuna vako ingine bado ilikuwa hiyo time watu walikuwa wananyongwa, walikuwa ya raiyaa kungojana.
Yeah.
Walikuwa raiyaa kungojana kama Githeri nakumbuka hapo Senti kutoka Isich, St.
Squad.
Teresa's Church.
Yeah.
Kuna raiyaa zilikuwa zinangojeana hapo. Raiyaa kaa 10. Wajaka wa Githeri. Ilikuwa mwisho wa mwezi. Nyinyi wote mko na kitu kama 10,000 kwa mfuko. Wache sasa mmoja ajaribu hadi kushika mtu singo. Ati unadania ule kama matatu. Unapata wanakam and then ikipita hii jeshi another 10 people. Some dingo wako, what are we going to do today?
Yeah.
Because unaona hizi raiyaa ziko na dojo ni mwisho wa mwezi, but kulikuwa tuna tactics za kujiprotect. So unajua, vile system inaenda ndio vile raiyaa za kawaida ulearn kujiprotect.
Yeah.
So itarudisha hizo vako za kutembea group ya watu kama 20.
Yeah, itabidi.
Kuna wengine walikuwa wanatembea baka na mawe, you guys.
Yeah.
Ready. Si ati wameibiwa. You guys go ready. Zile za mtu aje. Unajua ni mwisho wa mwezi.
Kitrai ni hivyo.
Kuna raia iko na 18K, si unajua walikuwa walipo mshahara ya kiraya. Kuna raia iko na 20K, kuna raia iko na 10K.
But unajua kile tunasahau, if we are actually to reach that level, do you know how many jobs would be lost? Because hizi ma M-Pesa shops zote zinaenda kufunga. Unajua zitafunga mob. Because raiyaa zikiamua ni tuna deal strictly na hard cash. You get, alafu sasa shilingi itaanguka vizuri. Tukigo back to hard cash, kwa sababu inamaanisha online transactions zinaisha. Unajua hivyo? Lakini saa lazima mpatane.
Biashara zinaanguka.
Kwa sababu inakuwaga like, hey, buda John aje, si nirushie na kurushia ka online keeps the economy 24-hour economy.
Yeah.
You guy hiyo time kasa hizi tunasema ati nini? The Kenyan shilling imevua suruali. Hey, hiyo time ndio notice there was no pants, you guy.
Wacha jo.
It was already but naked. Jo. But sasa hizi jo Kenyan shilling imevaa kathong inapita. Yeah. Because ya UG haijaikuwa na ngodha since 1987. Jo. Ya TZ iko hivi hivi. Hey, you guy tunacheza je. Yeah, but wacha tuachie Daktari Ruto you guy. Lakini mimi ningeweza ku advise Daktari Ruto. Unajua ila inaitwa ndijo inakupea.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.